Alhamdulillahi alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi alulama'i arrasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam, tabia ya mwanadamu, Mtume anasema inna rajulan min ahli aljanna istadhana rabbahu fi az-zar'i faqala lahu alasta ma shi'ta qala bala walakin uhibbu an azra'a fabadara at-tarf nabatuhu wastiwa'uhu wastihsaduhu fakana amthal al-jibal fayaqulu Allah ya ibna adam dunaka ya ibna adam fa innaka la yushbi'uka shay'un. Rawahu al-Bukhari fi kitab al-Muzara'a babu kira'u al-ard bil-dhahab wal-fidda. Ndugu zangu katika imani, mnakumbuka tulikuwa na kipigo kikubwa sana cha jua. Tulikuwa na jua kali sana, hali ilikuwa ni mbaya Dar es Salaam. Wiki tatu zilizopita zilikuwa ni nzito mno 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 mno, na bado joto halijaondoka. Wanadamu walilalamika sana, walilalamika sana sana sana. Mvua hivi sasa inanyesha, watu wanasema sasa hii mvua inaharibu mipango ya watu, tutakwenda wapi? Tutakuwa hatutoki. Huyu ndio mwanadamu, huyu ndio mwanadamu, huyu ndio mwanadamu. Sasa sikiliza hichi kisa. Mtume anasema inna rajulan min ahli aljanna, kuna mtu mmoja katika watu wa peponi, ni mtu wa peponi, ameingia peponi. Dakhala aljanna, kaingia peponi. Fastadhana rabbahu fi zar', akamwambia Mungu, naomba uniruhusu nilime peponi. Yani unaambiwa wewe kaa hapo, kazi yako wewe kula tu, kula kulala, we kazi yako kula. Ikifika mwisho wa mwezi mimi nakupiga mlungutu, we kula tu. Alafu yule anayekufanyia yale baadaye unamwambia ungeniruhusu kidogo angalau nikauzauza mkaa. Umeshaambiwa kula. Na yule anayekwambia kula ana mzigo wa kutosha, na dunia inamjua kula, lakini sema ungeniruhusu kidogo na mkaa kidogo angalau nikawa nauza mchanga. Sasa huyu yuko peponi, anamuomba Mungu, naomba nilime. Anamuomba Mungu, ya Rabbi, naomba nilime. Mungu akamjibu peponi, alasta fima shi'ta, mbona nimeshakupa utakacho peponi, kula uwezacho, kula we, kula bata. Mwanadamu anamjibu Mungu peponi, walakin uhibbu an asra, lakini napenda nilime. Huyo ndio mwanadamu ameambiwa kula bata peponi, neema zote zipo, raha peponi, hakuna uzee peponi, peponi hakuna kufa peponi, hakuna kutema makohozi wala mate peponi, hakuna kikwapa. Watu wa peponi hakuna mfupi, watu wote watakuwa wamekwenda juu kama kufika kwenye paa. Atakayekuwa kwenye paa kama ile la msikiti wa Nur, huyo ndio anaonekana ni mfupi sana. Peponi kuna neema zote, raha raha. Peponi mtu akitoa mbwewe kama kashiba, ikitoka kinywani inatoka harufu ya miski na alud. Kikwapa cha watu wa peponi ni miski peponi. Yote haya mwanadamu anasema niruhusu nilime, na ukilima utatoka jasho, utajiumiza, utapata tabu. Lakini mwanadamu anamwambia Mungu, naomba nilime. Kabla Mungu hajamruhusu kumwambia lima, Mtume anasema fabadhara, akapanda mbegu kwa lazima. Huyu ndio mwanadamu. Alipopanda zile mbegu, Mtume anasema fabadara tarf nabatuhu wastiwauhu wastihsaduhu, ile mimea ikawa ni mingi sana kiasi ambacho imekwenda, unatazama mwisho wa macho yako huoni kitu. Peponi kumekuwa pori, shamba, mawe. Hana raha mwenyewe na pepo mwanadamu huyo. Mwisho Mungu anamwambia dunaka ya ibn Adam, basi Fa innaka la yushbi'uka shay, mwanadamu hushibishwi na kitu. Ndiyo maana hata baadhi ya viongozi duniani huwa anasema nikimaliza muda wangu naongeza, na yoyote atakayenyanyua mdomo kaa kimya, anapiga basi, yaishi, endelea wewe mpaka ufe. Huyu ndio mwanadamu. Na ndio maana kuna wengine anasema, maimam, marafiki zangu, samani, ukiniondoa mimi hapa na kuua, siondoki msikitini mimi hapa, yaishe basi, tuswalishe wewe. Huyu ndio mwanadamu, asilaumiwe. Ndio maana Mtume akasema fa innaka la yushbi'uka shay, mwanadamu hushibishwi na kitu. Na ndio maana Mtume akasema lau kana libni adama wadiyan min dhahab, mwanadamu angelipewa ardhi yote ya Sinza hii ni dhahabu tu, anaambiwa hii ni yako. Labtagha wadiyani, angesema Mungu niongeze na Ubungo na Kimara. Mtume anasema hadithun sahih, wala yamla ufahu illa turab, mwanadamu hashibi zaidi ya udongo wa kaburi. Ndio maana hata ukienda restaurant mnapokuwa mnakula, sometime unamuona mtu mnakula humjui, lakini anapiga jicho kile unachokula wewe. Na inawezekana unakunywa uji tu au unakunywa chai ya rangi, lakini anapiga jicho hapa, unakula nini? Huu ndio mwanadamu. Mimi hapa na buku 10 mfukoni, lakini ukinipa hata buku 2 siachii, nachukua. Mimi ni mwanadamu. Sasa wanadamu juzi joto joto joto, leo sasa mvua hiyo, sema sasa tutakwenda wapi? Tutakwenda wapi? Mnakumbuka nyinyi wa Tanzania, niwaambie kitu kimoja. Miaka mitatu minne iliyopita mlikuwa mnapiga kelele sana nyinyi. Hali mbaya, biashara haiendi, lawama zote anakabidhiwa mtu, zote anakabidhiwa mtu. Allah anamchukua anaondoka, alafu mnapigwa kabali ile ile, biashara haiendi. Je, wa kulaumiwa ni aliyetangulia nani? Wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Madhambi mnayoyafanya, mitihani inayokupateni sababu ya madhambi mliyoyafanya wenyewe. Maradhi yamekuwa mengi ndugu zangu, maradhi yamekuwa mengi, dhambi ni nyingi, dhulma. Kuna watu wamefukuzwa kazi hawajalipwa stahiki zao, hii ni dhambi, ni dhulma. Kuna watu wamefukuzwa kazi kwa fitna, hii ni dhulma. Kuna mtu hajapewa mafao yake, anahangaishwa tu, njoo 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 njoo, hajapewa na faili linajulikana, hii ni dhulma. Huu ni ubabe katika haki ya mtu, katika staili ya namna hii. Dawa ya watu hawa ni kuombea dua mbaya, akitembea atoke kinyesi. Hii ndio iliyobakia. Unapodhulumu, ukamdhulumu mtu, ukamwonea mtu, akanyesema ya Rabbi nimeonewa, ya Rabbi nimefukuzwa kazi bila sababu, ya Rabbi faili yangu halipatikani, ya Rabbi mafao yangu. Unaweza ukafa kifo kibaya, na unaweza kuwa unatembea unatoka funza puani. Chukueni wale ambao mliokalia mafao ya watu, chukueni wale ambao mmekalia mafaili ya watu, chukueni hiyo. Acheni dhulma, acheni ubabe katika haki za watu. Dhulma, dhambi. Unamfukuza mtu kazi, mpe mafao yake, hutoi. Mtu umedhulumu mali ya mtu, unamwambia misikupi popote pale nenda. Shaitan malun. Hawa watu ni watu wa kuombea dua Mungu awape vitu vibaya wakiwa hai. Mmenisikia wale wote ambao ni madhalim, wale ambao mmeua watu bado mpo hai, wale ambao mmekaba watu, mmenyang'anya simu za watu, wale ambao mmechukua wake za watu, Mungu ajalie muoze sehemu za siri. Amin. Aliyechukua mke wa mtu, Allah amjalie aoze sehemu za siri. Amin. Na mwanamke aliyeolewa akazini, Mwenyezi Mungu amjalie atoke hewa kila wakati. Amin. Hali ni mbaya. Najua mtamind, mta comment kuhusu mimi. Please comment mpaka ibilisi aingilie kati.
Hainisaidii sana. Unachoweza kukifanya utamtafuta bodaboda aniondoe, na akinikosa mwanangu hatari. Tuambiane, dunia hii haipo, ima ni wewe ama mimi. Dunia imekuwa mbaya. Mnaona wingu hili hapa, wingu hili hapa, wingu linakuja joto, ni sawa sawa kweli? Wingu linakuja joto. Tunaambiwa kuna wingu, kuna wimbi lingine la ugonjwa haujulikani, chanjo yake ndio wanafanya mpango wa chanjo. Ndugu zangu katika imani, tumwogope Mwenyezi Mungu, tuache madhambi. Allah atupe afya njema katika nchi yetu. Wagonjwa walioko hospitali Allah awaondolee maradhi, waliopo majumbani Allah awape afya njema. Wale ambao wanatoa sadaka zao Allah awabarikie katika biashara zao. Wale ambao wanafanya khairati Allah awape biashara njema na baraka katika biashara zao, na awape umri wa kuishi ya Rabbi, waendelee kufanya khairati. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami sahabati rasulillahi ajma'in radiyallahu ta'ala anhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an jami sahabati rasulillahi ajma'in. Allah tufutie madhambi yetu. Allah tuondolee maradhi katika nchi yetu. Allah tuondolee mabalaa katika nchi yetu. Allah tuletee mvua yenye kheri katika nchi yetu. Allah tuletee mvua yenye kheri katika nchi yetu. Allah tuletee mvua yenye kheri katika nchi yetu. Ya Rabbi, tuna madhambi sisi katika nchi yetu, kuanzia sisi raia mpaka viongozi wetu. Ya Rabbi, tusamehe madhambi yetu ya Rabbi, usituadhibu kwa madhambi yetu ya Rabbil Alamin. Tuletee mvua yenye kheri ya Rabbi, tuletee mvua yenye kheri ya Rabbi, tuletee mzunguko wa biashara ya Rabbi. Watu wamekuwa taabani na biashara zao ya Rab. Riziki imekuwa ngumu ya Rab. Tujalie tuweze kupata riziki ya halali ya Rab. Tujalie tuweze kupata riziki ya halali ya Rab. Tunaomba hii utulivu na amani katika nchi yetu iendelee ya Rab.